Salumu, leo kumekucha, lakini leo sio siku ya kawaida kabisa kabisa. Yaani hilo nakueleza kabisa. Yaani leo ni siku ambayo ukweli wote unaweza yani ukapasuka hapo mezani kama sahani za futari za gongana gongana, nakwambia we.
Sio kwamba sikuelewi Komba, yani ninakuelewa vizuri. He. Yani ndiyo deni la zamani la Hasani, deni la Kimaro na heshima ya familia, yani vyote vimejumlishwa kwa pamoja, vyote viko kwenye mizani, vinapimwa. Nakwambia nini? He. Hali yetu sasa hivi sio nzuri kwa kweli, ni mbaya.
Na kwa sasa ilipofikia, mizani yenyewe ishalemewa upande mmoja, milioni 15 iko juu yake, alafu historia ya zamani iko chini yake. We uzito huo utauweza wewe? He.
Sasa Komba, tusiongee mengi, tutamaliza mambo yote tu, tuende kwenye pointi moja kwa moja. Unafikiri nini kitatokea eti mwenzangu?
Salumu, mimi bado na wasiwasi na kitu kimoja hapa, nahisi kuna kitu bado hakijafichuka. Hii hadithi haijaisha ndugu yangu hii. He, ngoja tuone.
We naye rais wa mtaa wewe, una mambo mengi. Kwa nini unasema hivyo? Maana ukishasema hivyo na hata mimi pia napata wasiwasi, labda kuna kitu kweli.
Wewe naye Salumu, umezaliwa mwaka gani kwani? Wa 2000 nini? Huwezi hata kujiongeza mwenzangu. Una kichwa kizito kacha panzi vile, uelewi. Dar es Salaam kila siku kuna siri mpya eh? Na siku yani ya mwisho lazima itoe siri kubwa kuliko zote, ndio ilivyo hiyo.
A few moments later.
Jamani, mi naona leo tumekutana tena ili kumaliza hili jambo. Sitaki familia hii iingie kwenye aibu zaidi. Mzee Hamisi, hilo mbona ni jambo jepesi sana. Kama unataka familia yako ibaki bila aibu, ni jambo tu la kuamua kitu kimoja tu pekee. Mimi sitaki kuondoka hapa bila haki yangu. Nikiondoka na haki yangu, hilo jambo limekwisha. Lakini jamani, hapa ni nyumbani kwangu, naomba na mimi nisikilizwe, niongee kauli yangu. Niko tayari kusema uamuzi wangu.
Lakini kabla Kimaro hujasema, nataka ujue kuwa uamuzi wako utaamua hatima ya maisha yetu pia. Yaani hilo ujipange kabisa.
Hata ikutakiwa unielezee hivyo, yaani ninaelewa hilo.
Yaani si kwetu mbona pambe tu. Sisi tunasubiri kusikia tu.
Mi nadhani tusipoteze muda sana, hakuna muda tena wa kuzunguka zunguka hapa. Twende kwenye point tumalize hili jambo chap, kila mtu atawanyike.
Wakati mnaendelea kukaangana hapo, mimi nimekaa hapa kama mwandishi wa historia. Naitunza historia kwa ajili ya mtaa. Hii siku itaandikwa lazima. Hey.
My lord.
Katika mawazo yangu nimekaa sana, nimefikiria sana na nimepima kila upande. Alafu umeamua nini? Uamuzi wangu umeongezeka kutoka pale ulipokuwa mara ya kwanza. Yaani nimeamua kuuza nyumba yangu ile ile ya pili na pia kuuza gari langu.
Jamani Kimaro,
Najua Chikunde, najua sana, yani ni maumivu, lakini sitaki familia yangu iingie kwa sababu, yani ianguke kwa sababu yangu. Lakini Kimaro, umetafakari vizuri kweli? Huo ni uamuzi mzito sana unajua. Je, umezingatia kwamba hiyo itatosha kulipa deni lote? Isije ukauza nyumba yako pamoja na gari alafu isitoshe kulipa deni zima. Tafakari vizuri tena Kimaro. Ndiyo, itatosha tu. Kwani wasiwasi wako ni nini mjomba? Yaani wewe usijali, kiongozi, wewe tulia tu. Angalau hata sehemu kubwa itapunguza tu mbona.
Kimaro, kuwa makini sana, kuwa na tahadhari. Anapokuambia hivyo kwamba itatosha, unatakiwa kuangalia vizuri. Tunataka uhakika, sio maneno tu.
Yani do, kama hujui, hii ndo ile hatua ambayo mtu anauza hadi ndoto zake ili kulipa tu makosa yake.
Wakati mnazungumza nilikuwa na tafakari hapa nafikiria. Hivi lakini bado kuna deni la zamani la Hasani. Yaani sidhani kama tutakuwa tayari tumelikamilisha. Hivi ni milioni 15 kamili kweli au inawezekana ikaongezeka unajua we Kimaro? Ndio, ndio maana naweka mipango hapa na mikakati. Nipo tayari kukubaliana na mpango wa kulipa polepole kilichobaki chote. Hebu subiridi kwanza. Kabla tujaendelea, kuna kitu sijawaambia. Nini tena Hasani?
Ehe, balaa lingine hilo linakuja. Ehe, jiandaeni.
Hilo deni la zamani ni chanzo tu kidogo kidogo kama rasharasha hivi, lakini sio sababu pekee iliyonifanya nirudi. We jamaa unamaanisha nini? Ni sababu mpya kabisa, yani haihusiani na masuala ya hela. Nilirudi pia kwa sababu ya mtu.
Mbona watuchanganya? Mtu gani?
Mtu huyo yuko ndani ya familia hii hii, familia yenu.
Haya Salumu, nilikwambiaje mimi tulivyokuwa nje? Nilikwambia hapa siri haijaisha. Haya sasa unaona? Hii ndio ile niliyokuwa nakwambia, nasema siri haijaisha hii. Mbona mbichi?
Sawa Komba, nimekuelewa, lakini basi siyaseme wazi. Mbona anaficha ficha, anaficha nini? Sema wazi. Miaka mingi iliyopita, yani miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, nilikuwa na uhusiano na mtu wa karibu sana na familia hii.
Jamani, basi sema. Mbona usemi uhusiano gani?
Sio uhusiano mwingine, ni uhusiano wa kimapenzi. Unajua wewe Hasani, wewe usitugeuze sisi watoto, unajua eh? Una maana gani ukisema hivyo? Unamaanisha nini? Mzee Hamisi, usinichukulie vibaya. Nimekuja kwa ajili ya haki zangu. Kwa hiyo naomba tu unisikilize na usichukulie kwa hasira. Na kwa kutokana na uhusiano huo kuna mtoto. Yaani, hapa jambo la deni hatujamaliza. Tumeshaingia saizi swala lingine na jipya jipya. Kuna vizaizai hivi jamani. Wewe unamaanisha nini? Yaani unasema mtoto?
Nyie naona kama mshaelewa, mimi mbona bado sielewi? Jamani, hii ina maana gani?
Hebu punguza basi kuzunguka kwenye mbuyu. Hebu nenda kwenye point ndugu yetu. Huyo mtoto yani ni wa nani? Huyo mtoto mwanzo simeshazungumza ni wangu. Sasa yupo kwenye familia hii hii. Na kibaya ni kwamba mtoto huyo yuko kwenye familia yenu na hajui ukweli wake.
Subhanallah! Hii tayari shahama jamani, imehama imehama. Hii sasa sio tena deni. Hii ni historia ya damu. Mbona mambo mazito haya jamani? Alikuwa wapi huyu?
Embo Hasani tafadhali, wote humu ndani ni watu wazima na sisi wote tunajitambua. Na kuomba tafadhali, tena tafadhali sana, sema wazi mtoto ni nani, usituachie taharuki. Watu tunachanganyikiwa, hatuelewi nini unachokizungumza. Nenda kwenye point, mtoto huyo ni nani? Tena mzee Hamisi, umezungumza vyema kweli. Hiyo taharuki hiyo ndo nisiyotaka kuizalisha hiyo. Yaani nisingependa kusema leo, subirini kidogo.
Sasa kwa nini Hamisi na wewe lipasue tu leo, unawaacha nini? Waambie.
Nadia, wewe usichokielewa ni usiku wa giza. Ni hivi, ni kwa sababu ukweli huo utavunja zaidi kuliko kuujenga au kuunganisha. Unajua wewe unaonekana kabisa unazingua. Yaani wewe unatufanya sisi kama ni wenda wazimu tusio na akili timamu. Huna haki ya kuacha watu kwenye giza bwana. Hebu tuambie ukweli wote tujue.
Lakini jamani, haya mambo haya yalikuwa wapi siku zote? Yaani watu kama maibilisi vile. Sema basi bwana.
Nina maana zangu kutokuusema leo, nyinyi hamnielewi, lakini nitausema ukweli wote, lakini si leo. Niacheni nafasi na mimi pia. Najua namna yangu. Sasa itakuwa lini tena? Siku yoyote baada ya Ramadhani tutakutana tena, wala hata msijali, tutakuwa tuko huru, ndio tutazungumza. Haya mambo yanafaa kuzungumzwa wakati tumetulia, hatuko kwenye mifungo mifungo kuharibiana funga. Naombeni kabisa mnivumilie. Tukiwa katika kipindi ambacho hatujafunga tu tumetulia, nitawachambulia vizuri mno na mtaelewa.
Hii hadithi yenu aseme vya viwango vya kukera jamani. Kila siku ni kuvusha mipaka tu, ni kuvusha mipaka tu. Hatuishii mwisho, hamna ukingo. Kuna wengine wa kesho, hasa na huyu mwingine naye siku yoyote. Siku yoyote ndo siku gani? Naudhi.
Ukweli ni ukweli tu Hasani, huwezi kufanya hivyo. Huwezi kunielewa mzee Hamisi, ila utanielewa baadaye na utanielewa vizuri tu. Naweza kufanya hivyo hivyo kwa sababu ukweli huo utabadilisha kila kitu, we huelewi.
Yaani mimi ninachokiona hapa, hii familia haiwezi kuja kuwa tena kama zamani. Imeshaporomoka mpaka sasa. Jamani,
Aisewe bwana Hasani, hebu acha basi kutufanyia hivi kwa kweli. Hebu angalia hili jambo jamani. Ni nani huyo mtoto? Hebu tuambie bwana. Hivi unataka tukalale usiku tukiwa tunaota ndoto za ajabu ajabu kwa ajili ya hiyo siri unaotuachia? Hebu tuambie bwana, we bwana Hasani. Kimaro, nimeshakupa jibu tayari. Baada ya funga tutakuja tena kukutana. Usijali. Tutakuwa tumekula sikukuu imepita na mambo yote yameshapita. Nitakuja kuwapa na nitakuja kuwaambia, maana tutakuwa tuko free na tutakuja kupokea hili jambo tukiwa na utulivu. Hilo nadhani nimemaliza, sitaki hata kujielezea.
Nyie huyu baba akajua kutuweza jamani. He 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 he. Kweli kakamata bongo zetu. Kwa hiyo chakula cha leo usiku tutakula kwa mang'amung'amu. Maana yani katuachia sio chakula tu. He, ni kumeza mpaka siri. He, he mame.
Da, yani Hasani, si unatuonaje kwa kweli? Yani umeamua kabisa kutukomoa.
My Lord.
Sasa ni nani huyo mtoto jamani? Mpaka anafichwa hivi.
God have mercy upon us.
Yaani da.
Kumekucha, kumekucha.